Yaani wewe unaongea nini? Haya majina matatu anayo hata kwenye fomu sehemu A majina matatu yote yamekamilika.
Fomu ya kwanza anapelekewa majina matatu anayo na akasaini kwenye dispatch.
Sasa sijui huko yeye majina matatu anayoyang'ang'ania kwamba sisi hatujaandika yakoje. Ya kwanza anajielezea. Si sasa siona kwamba hivyo ni uhuni huu.
Hamna tatizo.
Haya ya kwangu yenyewe matatu ameyapata wapi kama mimi sina majina matatu kwake? Alioniandikia hapa. Kapata wapi?
Haya kaandika yeye. Ameyapata wapi?
Ndio hilo la kujiuliza.
Sasa haya majina matatu kaandika vipi? Na kayatoa wapi?
Ameyapata wapi kama mimi nimeandika mawili?
Na akasema kaandika majina mawili kweli? Umesikia? Jose Mwakatobe kaandika majina matatu. Kaweka pingamizi kaandika majina mawili. Leo mtendaji anaandika majina matatu. Kayapata wapi haya?
Ameyapata wapi lingine hilo?
Jose Makatobe huyo.
Ya tatu kalipata.
Matatu kayapata wapi haya? Si haya hapa ndugu yangu haya.
Kaandika nyuma huko.
Kaandika nyuma. Huyu mtendaji kweli ana maana huyu?
Kayapata wapi? Ukiwaambia kapimwe huyo.
Jose Mwakatobe kapingamizi lake kaandika majina mawili. Leo kaja amemwandikia nyuma majina matatu. Haya, huyu mtendaji wa wapi huyu? Kweli?
Naitwa kwa majina, naitwa Sofia Jabiri Dongo, mkazi hapa Basiaya. Nilikuwa nagombea nafasi ya ujumbe katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mimi kiukweli naona kuna michezo ambayo inachezeka. Nikisema kwamba kuna sijui kuna vifungu vya sheria ambavyo sisi tunavishindwa, hilo sio kweli. Iko hivi, mimi 2014 niligombea katika serikali za mitaa na nikashinda. Na nikakaa hapa serikali za mitaa ndani ya miaka 5. Umenielewa eh? Matokeo yake tulivyokuja tena kugombea tena 2019, fomu ambayo nilikuwa nimerudishiwa nyumbani ndio fomu ile ile ambayo tulikuwa tumejaza tena kipindi hichi kilichopita. Niligombea uwenyekiti, lakini sasa pale katika neno uwenyekiti nikaweka tena kwenye neno ujumbe nikaweka uwenyekiti, na katika neno kwamba mwaka, na pia nikatoa katika neno la mwaka ule uliopita nikaweka mwaka 2019. Lakini ikaonekana kwamba kuna tatizo na maneno ndio yale yale, nikaonekana kwamba kazi yangu haramu ambayo nilikuwa nafanya kazi saluni, nikaonekana makazi yangu si halali ambayo naishi hapa hapa Chasimba kipindi hicho nilipita. Umenielewa eh? Lakini sasa hivi tena yamerudia yale yale. Kwa hiyo hapa kuna kamchezo kanachezeka. Mimi simlaumu mtendaji, simlaumu nani, ila nalaumu hiyo watu hao wa juu, kwa kuanzia mtendaji kwenda huko juu walikokuwa wamepanga hivyo vitu vyao. Umeona? Hii ni mipango kwamba vyama vya kisiasa virudi nyuma, wanatuzofisha. Mara wametukamata tumeenda huku, mara tumeenda Oysterbay, mara tumeenda wapi. Hivi vitu ambavyo wao wameshavipanga, wanataka kuua vyama vingine kimya kimya, kwamba watu wenyewe hawataki kugombea. Tunataka kugombea,
Na kanuni ambayo wamekutoa wewe inasemaje waliokuambia?
kwamba nina majina mawili, wakati hapa sasa hivi nimeandikishwa majina matatu. Kayapata wapi hilo jina la tatu katika fomu yangu alionirudishia? Sijui umenielewa kwamba niligombea ni majina mawili tu, lakini fomu yangu nimeiangalia kwamba yote ina majina matatu, ila kipande kidogo ambacho alijaza katibu ndo aliandika majina mawili tena sehemu ya ndani, lakini ukishaichukua ile fomu ukiangalia kwa juu majina yangu matatu yote yametimia.
Na sababu ni hiyo hiyo moja.
Kwa hiyo wao haswa serikali kazi yao sisi kututishia na mapolisi kama hivyo unavyowaona wamejazana mapolisi na mitutu ili kututishia sisi tu, wanatuzofisha turudi nyuma.
So, wanalinda amani polisi hapa.
Hakuna, sisi hatukuja kwa ugomvi. Wanalinda amani ipi? Wamempigia kwamba tulimpiga hata huyo mtendaji, wala hatukumgusa. Umeona? Sisi tumekuja kuchukua majibu yetu kabla mtendaji hajafika, mapolisi wamejaa. Sasa wamekuja kufanya nini? Ne? Mapolisi hao kwanza wamekuja kufanya nini? Wanatutishia amani, hatuna amani.
Sawa. Kwa hiyo sasa mmeshainguliwa na zoezi linalofuata linaenda kwenye uchaguzi. Nyinyi kama chama mmejiandaje sasa? Mtashiriki labda kuendelea kuunga mkono kwa wale waliobaki na au mtachukua tu?
Mpaka sasa hivi sisi tunasubiri chama chetu watakavyotuita kwamba tunafanya nini. Mimi bado ni mdogo sana kutoa maamuzi, ila maamuzi yatapitishwa na chama chetu. Ila waache kututishia nao mapolisi. Sisi kwamba sio kwamba tunaogopa mapolisi, hatuogopi. Sisi tunataka amani. Polisi yoyote atakayejitokeza sisi hatumuogopi, ila tunataka nini? Amani. Na wanapotuletea mapolisi kwamba wanamaanisha nini?
Wanapoleta wao mapolisi wanakuja na tuzunguka zunguka, yani wanamaanisha nini? Hatujamgusa mtendaji, hatujamgusa, yani hatujamgusa mtu yoyote. Ninachoshangaa ndio hicho. Kwa nini wanatufanyia vitu ambavyo havieleweki? Kama hawataki kusema kwamba vyama vingine viwepo, basi wangetoa kabisa kutokea huko juu, wafute ile habari ya chama pinzani na waone kama sisi tutaenda huko kwenye CCM yao kugombea.
Naam, kwa majina naitwa Gurupianus Matias Rwesabula. Ni mgombea wa nafasi ya uwenyekiti tawi la Basihaya kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tuliupokea mchakato kulingana na ratiba tuliyopewa kwa jinsi ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa tamko la serikali namba 574 la mwaka 2024. Sasa tunachosikitika ni kwamba demokrasia imeporwa na mtu pekee aliyeipora ni Chama cha Mapinduzi na serikali yake, kwa sababu watu waliopewa dhamana ya kusimamia uchaguzi kama TAMISEMI wanawatumia watendaji, wao ndio wasimamizi wa swala zima la uchaguzi na hata ndio pia wanaotumika kwa ajili ya kutuengua. Sasa ukiangalia sababu wanazozitumia juu ya sisi kuenguliwa, hakuna hata moja ya msingi. Swala la uchaguzi liko kikanuni na sisi tumejitahidi kufuata utaratibu, mwongozo na kanuni. Lakini wao wamefika mahala sasa wanaandaa utaratibu wao, na mchakato mzima ulianza toka kipindi cha uandikishwaji. Walikuwa hawatoi ushirikiano kwetu vyama vya upinzani kwa mawakala wetu, na hata tulipokuwa tukiwauliza wao walikuwa wakisema hawakupewa maelekezo ya kikanuni. Kwa hiyo walikuwa wanaamua kufanya wanavyotaka. Na
Kwa hiyo kanuni hizo hamkuambiwa mapema, hizo kanuni ambazo wanazitumia sasa hizi
kanuni kwa mfano sisi kata ya Bunju tulikaa kikao cha tarehe 4 mwezi wa 10 ambacho kilikuwa kina kusudia maridhiano ya kuingia kwenye zoezi la uandikishaji, na tulikubaliana nao vizuri, na wao wakakiri wakidai kwamba wanatamani Bunju iwe kata ya mfano kwenye uchaguzi huu. Tukakubaliana hilo, lakini tulipoingia kwenye utekelezaji walibadilika. Kila unapomuuliza mtendaji nani mwandikishaji tunafanyaje, anasema mimi sijapewa hayo maelekezo. Ukimpigia mtendaji anakuambia mpigie mkurugenzi, kitu ambacho si utaratibu. Kwa hiyo zoezi hilo limekwisha, tumeingia kwenye uchaguzi ndani ya vyama, kila chama kikaleta mgombea au wagombea, lakini mwisho wa siku tulichokuja kufanyiwa ni hiki. Mimi nafikiri ni juhudi za makusudi na ni mipango mikakati. CCM wanaogopa mabadiliko. Kwao walishajua kwamba mipango waliokuwa wameiandaa kuanzia uandikishaji mpaka upigaji kura, baadhi tuliitegua baada ya kubaini, kwa sababu hata wao pia siri nyingi tunazipata kutoka kwao. Kwao na sisi tunajaribu kujipanga sasa baada ya kugundua.
ni kama siri gani unazipata kwa?
Mathalani walikuwa wamejipanga kuandikisha watoto, na hili swala nafikiri kila Mtanzania anaweza akalishuhudia. Watoto ambao wako chini ya umri wao waliwaandikisha, lakini pia walikuwa na mkakati mwingine ambao ulikuwa unalenga mtu mmoja kujiandikisha zaidi ya kituo kimoja. Baada ya hilo kulipigia kelele waliacha. Sasa ndipo tukaja sasa kwenye utaratibu huu wa uchukuaji fomu na urejeshaji. Kimsingi kwa kweli wametutenda kiasi kwamba kwa sababu hakuna demokrasia, ninatamani kuiomba serikali kupitia bunge warudishe huu mswada Umoja wa Mataifa, wakatae kwamba vyama vya siasa hatuvihitaji, tubaki na chama kimoja ili kuondoa hiki tunachokiendea. Kwa sababu mimi naona tunakoelekea sio kuzuri, kwa maana tutakuwa na vita baridi ya sisi ya wenyewe kwa wenyewe, kwamba labda jirani yako unamjua kabisa ni wa chama fulani, leo kapata tatizo, utashindwa kumsaidia kwa sababu unajua kabisa huyu ni mbaya wangu. Kitu ambacho sisi muasisi hakutuachia hiyo misingi, alituachia umoja, mshikamano na upendo.
Lakini wao wamekuwa wazuri wa kuhubiri amani kwenye majukwaa. Mathalani hata jana vyombo vya habari ukianzia waziri mkuu ameeleza, ukiangalia pia kulikuwa na naibu waziri mkuu pia naye kaeleza kwamba wana CCM wakiaswa kwamba muda wa kampeni ukifika wafanye kampeni za kistaarabu. Sasa najiuliza hizo kampeni wanakwenda kuzifanya na nani ikiwa wao ndio wamebakia? Kwa maana hiyo hakutakuwa na uchaguzi isipokuwa kutakuwa na uteuzi. Wameshateuliwa, wamemaliza. Na tumeshuhudia juzi wako ambao wameanza kufanya sherehe kwamba tayari wao uchaguzi wamemaliza. Kwa hiyo unaona kabisa ni mpango mkakati ambao wao wameuandaa. Kwa hiyo sisi tumepewa hizo barua za tulikata rufaa, lakini rufaa zetu pia zimekataliwa. Kwa hiyo wao wanatuasa kwamba tuendelee kukata rufaa, kitu ambacho kimsingi mimi naona kama wanatusumbua, kwa sababu mahakama za kwao, uchaguzi wa kwao, hiyo rufaa tunampelekea nani?
Okay, kwa hiyo ni hatua gani sasa mnachukua? Kwa sababu mmeona kukata rufaa mnapeleka huko huko na maamuzi labda mnafikiria itakuwa ni yale. Ni hatua gani?
Mimi kama mgombea sina maamuzi isipokuwa nasubiri kupata tamko la chama.
Na ambacho ni ACT Wazalendo.
Chama cha Chadema, Chadema.
Ah, okay, wewe ni Chadema.
Kwa hiyo tamko watakalolitoa ndilo hilo ambalo sisi tutalitii na tutakwenda nalo. Lakini kwa sasa hivi siwezi kusema lolote juu ya ni nini kifanyike.
Kwa hiyo baada ya kupokea pingamizi hili unarudi nyumbani kuendelea na mambo mengine.
Hivi niko nafanya jitihada ya kuwasiliana na viongozi ngazi za juu, halafu nisikie wanatuambiaje.
Sawa. Jina?
Naitwa Gurupianus Matias Rwesabura.
Naitwa Marirose Albert Ndule, ni mgombea wa ACT Wazalendo kwa nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Hivi punde tumetoka kuchukua barua zetu za mapingamizi baada ya kusumbuana sana na afisa mtendaji, kwa sababu hapo awali tulipokuwa tumefika hapa asubuhi hatukumkuta afisa mtendaji, na tulipouliza tukaambiwa kwamba yuko nje kwa kazi za nje, lakini pia tuliambiwa kwamba ametuachia mzigo wetu. Sasa mzigo wetu mzigo gani? Tunaambiwa tu kuna barua zimeachwa. Ameachiwa dada mmoja hivi ambaye yeye nafikiri hahusiki na hii ofisi, ila aliachiwa tu kwa muda. Kwa hiyo ilibidi tukae hapa tusubiri kuona kwamba atafika saa ngapi, kwa sababu sisi kama wagombea tukifuata kanuni za uchaguzi tunaona kwamba mtendaji hakuwa kwenye ule muktadha wa kanuni za uchaguzi kwa kuacha barua kwa mtu asiyehusika na shughuli ya uchaguzi. Kwa hiyo tuliendelea kumsubiri kutoka huo muda wa saa 2:30 asubuhi
Asubuhi ya leo.
mpaka sasa hivi muda huu wa saa 5 ndio tunafanikiwa kupata mapingamizi. Lakini pia mbali na kusubiri sana, kuna mazingira ambayo tuliyakuta hapa kwenye ofisi. Mazingira haya kama unavyoona, ndugu mwandishi, kuna polisi. Hawa polisi wamekuja baada ya mtendaji sasa kuwa ameahidi kuja, au baada ya sisi kugoma kupokea maelekezo au barua kutoka kwa mtu ambaye hahusiki na ofisi, hahusiki na shughuli za uchaguzi. Kwa hiyo hapo mwanzo kulikuwa kuna walinzi wa Chama cha Mapinduzi ambao wanalinda hii ofisi, na baadaye alikuja kiongozi mmoja wa Chama cha Mapinduzi akachukua laptop ya huyo mtendaji, lakini tukaendelea kushinikiza kwamba mtendaji anapaswa kutukabidhi yeye.
Walikuwa wanalinda ofisi.
Kwa hiyo baadaye polisi waliingia wakiwa wameongozana na kamanda mkuu wa ulinzi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa sasa mtendaji yupo na ameshatuhudumia.
Okay, nini mapingamizi yako yalikuwa yanahusu nini?
Mapingamizi yangu yalikuwa yanahusu mimi kuenguliwa bila kufuata kanuni za uchaguzi. Nilienguliwa bila kuwekewa pingamizi lolote, na nimeenguliwa Kupitia wanasema kwamba ni kanuni ya 17. Kanuni ya 17 ni ile ya uchukuaji fomu na kujaza pamoja na kurudisha. Sasa ile kanuni ya 17 ina mimi nilikuwa nimedhaminiwa, au kwa maana ya kwamba nilikuwa nimeteuliwa na chama changu na nikawa nimedhaminiwa kwa nafasi ya mwenyekiti kwenye uchaguzi huu. Kwa hiyo nilifika nikamkabidhi ile barua, aliisoma akatambua kwamba mimi ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti. Lakini kwa namna ya kushangaza ni kwamba mtendaji alitoa fomu ya mjumbe, na baadaye nilipomuuliza akasema kwamba endelea kusoma chini. Chini palionyesha imeulizwa, kuna maswali ambayo anauliza unagombea nafasi ipi. Kwa hiyo mimi kwa sababu nilikuwa nagombea nafasi ya mwenyekiti, akaniambia basi wewe unaweza ukajibu kadiri ya, kwa sababu kwenye kanuni ya 16 mabano 1 inaeleza wazi kwamba inaeleza wazi zile sifa za mtu kuwa mgombea, lakini pia sifa ambazo mtu akikosa anaweza kuondolewa. Sasa kile kichwa cha habari cha fomu hakikuwepo kwenye ile. Kwa hiyo aliniambia tu bwana, hiyo kanuni hivyo havipo kwenye kanuni. Kwa hiyo kama ninavyoeleza hapa, kanuni ya 17 inasema kwamba nitachukua fomu husika na kuijaza na kurudisha. Sasa ile hiyo fomu husika, maana yake kanuni ya 17 inamtaka msimamizi wa uchaguzi kutoa fomu husika kama inavyosema. Maana yake hii ni kanuni ambayo inamsimamia mtendaji, au kwa maana ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi, pamoja na mimi ambaye ninakwenda kujaza kama mgombea. Kwa hiyo utekelezaji wake unapaswa kuwa timamu kwa pande zote mbili. Kwa hiyo mtendaji alinilazimisha kuchukua fomu ambayo kimsingi baadaye amekuja yeye kusema kwamba nafasi niliyoomba haipo. Lakini pia ametoa ufafanuzi kwamba nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa katika uchaguzi huu haitambuliwi. Kwa hiyo mimi nilipoomba nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wao hawatambui uwepo wa serikali za mitaa. Wao wanasema lazima niwe nimeomba niwe kwamba nimeomba nafasi ya mwenyekiti wa kamati ya mtaa badala ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi natoka hapo ndani, maelekezo niliyopewa na afisa mtendaji ni kwamba kanuni za uchaguzi hazitambui serikali za mitaa. Wao wanatambua nafasi ya kamati ya mtaa. Na kama unavyoona mwandishi au mwanahabari, ukipiga picha hapo juu utaona ofisi imeandikwa serikali ya mtaa. Basi haya, lakini wanasema hiyo hawaitambui. Kwa hiyo hiyo ni kipengele kingine ambacho kinanifanya mimi niweze kuondolewa.
Lakini baada ya iko kipengele ambacho wamekuondoa, baada ya kupitia kanuni zinasemaje kuhusiana na iko kipengele?
Ukipitia kanuni ya 16 mabano 1, hakuna sababu yoyote ambayo au hivi vipengele ambavyo amevitumia kuniondoa ni kwamba havipo kabisa. Havipo kabisa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo anavitengeneza yeye mwenyewe kwa utashi wake na kusema kwamba eti kwamba hizi ni sababu za kikanuni. Hasa za kikanuni namna gani? Basi kufafanua anakataa kufafanua. Lakini jambo lingine ambalo pia limetupa utata katika kupokea haya majibu ya mapingamizi ni kwamba hakuna vikao ambavyo vinakaa kujadili hayo mapingamizi. Kwa mfano, mimi niliweka pingamizi dhidi ya yule mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye alikuwa ameteuliwa au ambaye yeye amempenda awepo. Sasa yule bwana yeye tayari ni katibu wa kamati ya urasimishaji kwenye ofisi hii hii, na yeye pia ana kampuni ya upimaji ambayo inafanya hizo kazi za kupima huko mitaani. Maana yake kampuni yake inashirikiana na hii ofisi kufanya hizo kazi za umma, na kimsingi hajawahi kutangaza kwenye mbao za matangazo kuwa ameondoka, ameshajiuzulu kwenye nafasi hiyo, kujiondoa. Na pia hakuna kwenye kanuni inakataza mtu ambaye ana interest na ofisi kuwa mgombea ama kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Sasa kwenye pingamizi langu hilo Wakati nachapisha ili pingamizi ni kwamba yule mchapaji kwenye eneo langu la jina langu, mchapaji mimi naitwa Marinos Albert Ndule. Kwa hiyo mchapaji akaandika Marinos Albert kama unavyoona, akakosea hii spelling moja. Kwa hiyo alichokifanya, badala ya kwenda kwenye msingi wa maswali yangu au kwenye msingi wa pingamizi langu au hoja ambayo nilikuwa nimeiweka, yeye akaingia moja kwa moja kwenye jina langu kwamba hakuna mtu kama huyu, kwa hiyo pingamizi langu amelitupilia, hakuna mgombea anayeitwa Marinos Albert. Kwa hiyo ule msingi wa hiki nilichokuwa nakizungumzia akakikataa. Kwa hiyo hakijasikilizwa na kimetupiliwa mbali. Kwa hiyo mimi niseme sikitika sana kwa hili. Nilitegemea kwamba uchaguzi huu ungekuwa huru na haki kama maelekezo ya serikali yalivyokuwa yameelekeza. Lakini tunachokiona kwa sasa ni kwamba uchaguzi sasa umekuwa kama vile ni tangazo la ajira, kwamba serikali inataka watu wa kufanya kazi serikali za mitaa. Kwa hiyo wanachokifanya ni kwamba watendaji husika kwenye mitaa husika wanapewa mamlaka ya kuchagua ni watu gani wafanye nao kazi. Yaani badala ya kusema kwamba wananchi waje wachague viongozi wao wakiwa huru na haki. Kwa hiyo mimi niseme kwa sasa ninajiandaa kuandika pingamizi kwa ajili ya kwenda ngazi nyingine. Lakini sina matumaini sana na hiyo ngazi nyingine, kwa sababu ngazi hiyo nyingine pia inasimamiwa na katibu tawala ambaye ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sitegemei kwamba kesi ya Ngedere ukampelekea nyani au kesi ya nani ya nyani umpelekee Ngedere afu itaamuliwa namna gani. Kwa hiyo kimsingi tupo kwenye mazingira kama hayo, yani tunasikitika sana. Tunasikitika sana.
Na mmejaribu labda kufuatilia wagombea wengine kama Chama cha Mapinduzi? Wengine wanasema kuna changamoto kama hiyo, lakini wenyewe bado wapo kwenye kinyang'anyiro. Hiyo ni kweli kwa upande wa hapa basi
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Yuko mgombea hapa alikuwa ameandika yeye anagombea kwenye mtaa wa Basiaya wilaya ya Kindoni badala ya Kinondoni. Huyo bado yeye anaendelea na hakuwekewa pingamizi lolote wala kuenguliwa. Lakini pia hata yeye mwenyewe msimamizi wa uchaguzi anaitwa Kalinga, lakini yeye ameandika amejitambulisha kuwa Kaunga. Sasa yani ni vitu ambavyo yani hatuelewi ni mseto wa aina gani, lakini ndio kama hivyo.
Unaona makosa kama haya, labda makosa ya kukosea herufi, ya makosa kama ambayo inaonekana ni makosa ambayo yanaweza kurekebishika, yanafaa kumuondoa mtu katika kinyang'anyiro hicho na kumnyima labda mwananchi kupata haki ya kuchagua?
Hapana. Hapana, haya makosa hayapelekei au hayaondoi sifa za mgombea, na kama narejea tena kwamba kama ilivyokuwa imenukuliwa kwenye kanuni ya 16 mabano 1, ziko pale sifa ambazo zikiondoka kwa mgombea ndizo zinazopelekea yeye kuenguliwa. Kwa hiyo hizi sababu zote zinazotajwa hazipo kwenye hiyo kanuni ya uchaguzi.